Kwa miaka kadhaa sasa, wakazi wa kaunti ya Wajir wamekuwa wakihangaika kutokana na ukosefu wa nguvu za umeme, wafanyabiashara wakikadiria hasara kutokana na hali hii na kuwepo kwa janga la korona. Mwanahabari wetu Abdi Kafar Hussein anatuarifu zaidi.
Ndiyo taswira unayokumbana nayo unapowasili mjini Wajir. Ukosefu wa umeme si jambo geni hapa.
Stima tuko na shida sana, tuko na shida, jua ni kali sana sana wakati huu wa msimu wa jua.
We have a serious issue on power blackout for the last 3 years.
Riyad Basabra ni mmiliki wa duka hili, naye pia analazimika kutumia jenereta kuhakikisha bidhaa muhimu iliyohifadhiwa kwenye jokovu haiharibiki.
Tulipata shida mingi, vitu yetu zinaharibika, hasara kwa kuweka mafuta kwenye generator.
Biashara ya hoteli pia imeathirika pakubwa kutokana na hali hii. Abdinur Mohamed, meneja wa hoteli ya Wajir Palace, anaelezea kuwa ukosefu wa umeme umekuwa pigo kwa biashara hiyo.
After we miss power, we have to use some generators, and the generators is consuming a lot of fuel.
Katika hospitali ya rufaa ya Wajir, hali ya hatari inawakodolea macho wagonjwa wanaotafuta huduma hapa. Hospitali hii ina maabara inayotumika na wagonjwa kutoka kaunti za Garissa, Mandera na Marsabit na wengine kutoka maeneo yaliyoko mpakani. Hospitali hii hutegemea jenereta ambayo hutumia lita 400 ya mafuta ya diesel kwa siku moja, lakini licha ya hayo, baadhi ya mashine haziwezi kutumika bila umeme.
We may end up having loss of life in case, God forbid, if all those generators fail for some reason or another.
Mahat Mohamed ni mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya watoto wasiokuwa na uwezo wa kusikia ya Wajir. Anajiandaa kufanya mtihani ya kitaifa, lakini anahangaika kwa kukosa nguvu za umeme anaposoma usiku.
He said, without light, it's the same as a blind person. You cannot see anything, you cannot communicate, you cannot do anything.
These students are using torches, and these torches are not bright enough to emulate, I mean to illuminate what the student is reading. And in the long run, it affects the eyes of a student.
Tulitaka kupata taarifa zaidi kutoka kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power kuhusu hali hii. Hata hivyo, juhudi zetu hazikufua dafu licha ya kujaribu kuwatafuta maafisa hao mara kadhaa. Maelezo wanayopewa wakazi ni kuwa mahangaiko yao ni kwa muda, lakini subira yao imefika ukingoni. Ni matumaini ya wakazi hawa kuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hali itarejea kama kawaida. Abdikafar Hussein, runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.